Mtumishi wa Mungu nabii, mbele yako ni dada anaitwa Sarafina, amekuja kumshukuru Mungu makuu ambaye ametendewa kupitia madhabahu mdogo wake.
Ndio. Sarafina. Ndio.
Anasema mdogo wake alikuja kwenye ibada siku moja ukamtabiria, ukamwambia ninaona wewe ukichomwa kisu na mume wako.
Aha.
Lakini ukamwombea, anasema ulikuwa umemtabiria, anasema ninaona kuchoma kisu na mume wako. Lakini ulipomwombea anasema ikupita siku nyingi, anasema tarehe 19 waligombana sana na mume wake, na yule mume wake alimpiga, lakini baadaye akachukua kisu akataka kumchoma, lakini hajui kitu gani kilitokea, lakini Mungu amemwepusha na ile roho. Kwa hiyo tangu ulipomwombea ni mzima mpaka leo, ndio kumshukuru Mungu.
Amina. Karibu.
Amen.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Baba, mimi na ushuhuda.
Aha.
Na mdogo wangu alishai kuja mahali hapa ukamtabiria ukamwambia unaona mume wako akikuchoma kisu, kwamba kwanza ulimwambia niliona, ukamwambia naenda kwenye ulimwengu wa roho, naona siku moja usiku mkiwa mmelala mume wako alikunyonga kitandani nusu akuue. Akasema ni kweli. Ukamwambia naona atakuchoma kisu akuue. Basi ukamwombea, ikawa muda mrefu kidogo umepita. Juzi tarehe 19.
Juzi tarehe 19.
Ndio.
Mwezi wa 11.
Ndio.
Ehe.
Alikuwa amempiga akaja kwa dada. Siku hiyo akaamua kurudi mwenyewe, akamfuata mume wake kazini. Alipomfuata mume wake kazini akamwambia twende tu nyumbani ukachukue nguo za mtoto wako. Alipofika nyumbani akamwingiza ndani akafunga mlango.
Ehe.
Akampiga, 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 amempiga vibaya mno. Akashika na kisu, akataka kumchoma. Sijui ni nini kilitokea, kisu kikaanguka na mdogo wangu akasema akapoteza fahamu. Hiyo siku ya Jumapili alipopoteza fahamu, Mdogo wangu Alimpiga mpaka akapoteza fahamu, na wakati huo kabla hajapoteza fahamu anasema alishika kisu akamwambia leo nakuua.
Ngoja, nani akapoteza fahamu? Akapigwa akapoteza fahamu.
Baadaye kile kisu kikadondoka.
Kisu kikadondoka, hajui kilichotokea.
Ndiyo baba.
Sema the power of prophecy. Yaani najua mpaka wabibi tutajua tu Kiingereza huko. The power Nguvu ya nini?
Perfect.
Nguvu ya unabii.
Baada ya hapo akazimia.
Ehe.
Alipozimia siku ya Jumapili akamfungia ndani. Akazimia siku mbili, hakuwa anafahamu siku mbili. Siku ya Jumatano
Hey. Ndoa.
jirani akatupigia simu, yule rafiki yake siku moja alitoa ushuhuda hapa. Alimpigia dadangu simu akasema mdogo wenu alipigwa sana tarehe 19, hatukumuona tena akitoka, tunaona mume wake anafunga mlango, anamwacha yule mtoto pale nje, anaondoka, anarudi, anaondoka. Mimi nikachukua jukumu kwake, sisi hatufikaji. Nikafika shuleni kwa mtoto nikamuuliza mama yuko wapi, nikashirikiana na mkuu wa shule. Tukamuuliza mama yuko wapi, akasema mama alipigwa sana na baba, haongei, yuko kitandani. Ndio baada ya hapo tukafanya process ya kumchukua. Sasa hivi tunaendelea na majukumu mengine. Tunamshukuru sana Mungu amemwepusha na kifo.